Kama una kesi kazini kwako, kabla haujaanza kuomba msaada wa Bwana, wewe jitakase tu. Una changamoto, umekosea, bosi wako amekwambia utafukuzwa, kesho tuna kikao. Usihangaike kwanza kusema Baba, katika jina la Yesu ninaomba uwepo wako. Ni hatua ya mbele sana. Anza kujitakasa. Hata kama ni dakika 3 unazo za kuongea na Bwana. Una dakika 3 kabla ya kuingia kwenye kesi yako. Tumia hizo dakika 3 zote kujitakasa, kwa maana mara utakapojitakasa atatembea na wewe.
Amen.
Halafu atajua yeye akufundishe nini. Lakini inaweza ikawa ni somo gumu kwa mtu mwingine. Dakika 3 atakaanza kujieleza vile anahitaji msaada wa Bwana. Atamwambia Mungu, ninaomba kwenye kesi hii simama na mimi, pigana na mimi. Ulisema ya kwamba vita ni ya kwako, mimi nitakaa kimya. Pigana e Bwana, pigana e Bwana. Unayoyaongea ni ukweli, yameandikwa, lakini hawezi kuja kupigana hapo kwa sababu yeye ni mtakatifu. Ni lazima wewe uwe mtakatifu ili aje apigane. Kwa hizo dakika 3 ukilijua neno uliohudhuria semina hii, hutapoteza hizo dakika 3 kujieleza Bwana aje afanye nini. Yeye anajua kuliko unavyojua. Jitakase. Ni kama vile ambavyo unataka ulinzi wa Bwana. Umepewa dakika 1, ombea ulinzi wa Bwana katika safari yetu. Ni rahisi sana, wengi watu tunasimama sasa, Baba, tunaomba safari hii uwe pamoja nasi, tunakemea na kumwaga damu ya Yesu kwenye barabara yote na kukemea na hiki na hiki. Amen. Umepungukiwa maarifa. Yule ambaye ataondoka katika semina hii akipewa dakika 1, cha kwanza ataomba toba kwa ajili yake na wote waliopo kwenye hilo gari. Ile tu umeomba toba, wewe unajua kuna siti Mungu atakuja kuketi kwenye ile gari. Na yeye akiketi, kuna ajali gani itatokea? Hata usipoomba ajali itokee, kuna ajali gani itatokea ikiwa Bwana yuko upande wako? Ni nani atakayekuwa juu yako? Ni nani atakayekuwa kinyume na wewe? Cha kwanza, uwepo wa Bwana. Nataka unielewe vizuri na utaelewa kwa nini Musa anapewa nafasi ya kuomba. Ile tu anapewa nafasi ya kuomba, anasema uwepo wako uende pamoja nasi. Akasema kwa maana tutajuaje kwamba tumepewa neema ama tumepata neema machoni pako? Nini maana yake? Uwepo wa Bwana ili uende pamoja na ndio muhimu. Ajenda nyingine ambazo huwa tunaombaga, vitu ambavyo muda mwingine havipo. Halafu muda mwingine tunaomba vitu kwa muda mfupi havitoshi tunavyotakiwa kuomba. Lakini ili uchukue package nzima, jitakase. Halafu yeye akikaa pale, yeye Mungu ni package. Jitakase. Tunahitaji uwepo wa Bwana kukaa katikati yetu kuliko mahitaji yetu kuyawakilisha kwake. Na njia rahisi ya haraka ya karibu ambayo ni ya dharura ya uwepo wa Bwana kukaa katikati yetu ni kujitakasa.